Naomba niongee na wewe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe, popote pale unaponitazama na kunisikiliza. Niko hapa na ndugu zangu, kuna jambo ambalo tunataka tukukumbushe popote pale ulipo. Ukisoma maandiko katika kitabu kitakatifu Biblia, kitabu cha Wagalatia 6:7, Biblia inasema wazi ya kwamba msidanganyike, maana Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nimegundua ni kwa nini vijana wengi tunahangaika, na sio vijana tu, watu wengi tunahangaika kutumia nguvu kubwa kutafuta mafanikio na hatufanikiwi. Sio kwa sababu tu hatuna bahati, isipokuwa tumepanda mabaya mengi kuliko mema. Kwa hiyo tunatafuta huku mioyo yetu imepanda mabaya kwa watu. Tambua kitu kimoja kwamba kile unachokipanda ndicho utakachovuna. Na ubaya wa mavuno ni hiki: unapanda kidogo, unavuna mengi. Unapanda punje moja, lakini hautavuna punje moja. Kipanda baya moja kwa mtu, ujue kwamba utavuna mabaya mengi kutoka kwa watu wengi tofauti tofauti. Hivyo ninaomba utambue, jitahidi katika maisha yako kila siku, panda mema mengi ili uvune mema mengi. Ukipanda mabaya hata kwa wawili tu, ujue utavuna mabaya kwa wengi mno. Tafakari hiyo kwa siku ya leo.